Karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kuwa jumla ya kesi 291 za ubakaji ziliripotiwa katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, huku watoto 153 wakilawitiwa, jambo ambalo limesababisha watoto wengi kukatishwa masomo yao. Akizungumza katika maadhimisho ya kimataifa ya siku ya mtoto wa kike, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni ACP Muliro Muliro amesema katika kesi hizo jeshi la polisi limekuwa likipata changamoto pale zinapofikishwa mahakamani, ambapo wazazi wa pande zote mbili za mtuhumiwa na mtoto aliyetendewa kosa hilo hufanya mazungumzo na kukubaliana ili yaishe, pamoja na kuchukua maamuzi ya kumtorosha mtuhumiwa.
Sitavumilia, sitakubali kuona shauri lolote linalomhusu mtoto wa kike linavurugwa au linasimamiwa ovyo ovyo na kesi zinaharibika bila sababu ya msingi. Kesi hizi za ukatili dhidi ya mtoto wa kike kwangu mimi ni sawa na kesi zingine zenye uzito kama zile za watuhumiwa wanaojihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha.
Watoto wa kike wenye ulemavu ndio wanaopata adha kubwa kule majumbani. Kwa mfano, kuna mtoto mmoja wa kike yuko Mbagala. Huyo mtoto wa kike kidogo ana mtindio wa ubongo, lakini mtoto huyo amekuwa akilawitiwa mara kwa mara kwa sababu hawezi kuzungumza, na kesi zinapopelekwa mahakamani, basi wale ambao wamemfanyia ukatili huo wanashinda kwa sababu yule mtoto hawezi kutoa ushahidi huo. Niwaombe jeshi la polisi, nyie ndio tunaowategemea.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Afisa masoko manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam Bwana Johnson Makalanga ametoa muda wa siku moja hadi kufikia kesho asubuhi wafanyabiashara wa soko la Tazara Veterinary kuhakikisha wamezifungua ofisi za soko hilo walizozifunga hapo juzi kwa madai kwamba wanakiuka sheria za uongozi kama katiba inavyoelekeza. Akizungumza na Kurasa leo, afisa masoko huyo wa manispaa ya Temeke amesema kitendo walichokifanya wafanyabiashara hao ni cha kihuni kwa kuwa hakikufuata taratibu stahiki, na kwamba kama walikuwa na madai yoyote walitakiwa kuyawasilisha kwake ili aweze kuchukua hatua zaidi dhidi ya viongozi.
Kwa sasa kilichofanyika ni uhuni, hawana mamlaka ya kufunga hiyo ofisi, na hata sasa tunawashughulikia kuwakamata kama hawatafungua ofisi ile wakati wowote kuanzia sasa. Mimi jana nimeenda pale nikataka kuongea nao, wakaleta vurugu, nikawaambia wafike ofisini kwangu, lakini pia walikaidi. Sasa bahati nzuri uongozi wa soko wameshafungua jalada na hilo jalada linafanyiwa kazi, kwa hiyo wataripoti polisi, wasiporipoti watakuja kukamatwa na wataagizwa waweze kufungua, kwa sababu hiyo ni criminal offense wala sio madai ya mambo mengine. Kama watu wana matatizo na viongozi wao, wanatakiwa wafuate taratibu za kisheria.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF pamoja na kituo cha uwekezaji nchini Tanzania TIC wamewataka wafanyabiashara wanaokwenda nchini China kesho kutwa kushiriki maonesho ya biashara maarufu kama Canton Fair kuyatumia maonesho hayo kwa kujifunza na wanaporudi waweze kukua zaidi kibiashara. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati walipokutana na wafanyabiashara hao wa Tanzania kwa lengo la kuzungumza nao na kuwaeleza namna watakavyoweza kushiriki na kujifunza, hasa wakati huu nchi ikiwa katika mkakati wa kukuza uchumi wa viwanda.
China kwetu sisi ni miongoni mwa nchi ambazo zina uwekezaji mkubwa hapa nchini, na kutokana na maonyesho haya sasa tunafikiria kwamba tutapata fursa nzuri ya kukutana na wafanyabiashara wengi tu wakubwa wa Kichina ambao sasa wana interest ya kuja kuwekeza nchini. Na pamoja na hayo pia tunatarajia kwamba wafanyabiashara ambao wanakwenda China wataweza kuangalia sasa mitambo na teknolojia mbalimbali ambazo zitawasaidia katika uanzishaji wa miradi mbalimbali watakapokuwa wamerudi nchini.
Na sasa hivi kitu ambacho TPSF tunakifanya, kwa mfano hawa wanaenda grupu hili, tutahakikisha kwamba wanaporudi tufuatilie siku hadi siku kuona ni kitu gani wamepata, na kama ni biashara, kama kuna mtu anakwenda hajawahi kuanza biashara ndio anataka kwenda kuanza, basi tujue ameanza biashara ama hajaanza.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na.